Mimi naanza kumfahamu Membe katika historia hizi baada ya kuwa ametumikia nyadhifa mbalimbali katika chama na upande wa serikali. Lakini nafahamu kabisa anatoka katika mkoa wa Lindi, lakini nimeanza kuona akiwa nikiwa mdogo mdogo, lakini yeye akiwa kama ametumikia nafasi za naibu waziri wa mambo ya ndani, lakini pia amewahi kuhudumia naibu waziri wa nishati na madini kwenye miaka 2006. Nakumbuka pia ametumikia ubunge huyu bwana kutoka kama 2005 mpaka 2015, lakini 2007 kama sikosei, kama alikuwa ametoka Asha Rose Migiro, alikuwa yeye ndio waziri wa mambo ya nchi za nje na uhusiano wa kimataifa, ambayo hapo nimemjua mara nyingi sana katika mahojiano mbalimbali na namna ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kujibu maswala, lakini balozi mbalimbali zimefunguliwa wakati wa kipindi chake. Kwa hiyo amehudumu kama waziri wa mambo ya nchi za nje kwa muda mrefu, nafikiri katika viongozi ambao wamewahi kupata mawaziri nafasi za nchi za nje, yeye amekaa pia muda mrefu sana. Kwa hivyo ameifanya hiyo kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo amekuwa mbunge, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri kamili kwenye nchi za nje, waziri wa mambo ya nchi za nje na uhusiano wa kimataifa. Lakini kubwa kabisa kisiasa, huyu bwana pia aliwahi kugombea nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vikao vya uchujaji, mapendekezo na kula, hakuweza kufanikiwa kwenye nafasi ya urais. 2015 ndio tukampata Mheshimiwa Magufuli, lakini yeye alikuwa katika jopo la waliokuwa wanagombea zile nafasi. Kwa hivyo nafahamu pia amewahi kujitokeza kama nafasi kubwa kabisa ya urais, ambayo si jambo dogo katika hii nchi kugombea nafasi ya urais. Hilo lilikuwa jambo ambalo kwa kweli limemfanya ameendelea kuwa maarufu sana hapa nchini. Lakini pia watu walishtuka baada ya kuwa hakupata nafasi, na ninafikiri kwa sababu kubwa kabisa ambayo mimi nitaendelea kumkumbuka ni ile misimamo yake. Tofauti ya kimisimamo, mara nyingi watu wengine huwa wanaotaka kusimamia anachokiamini, nafikiri kilimfanya akaenda kwenye chama cha ACT. Tofauti za kimisimamo na kitu ambacho anakiamini. Masuala haya yanaweza wakafanya watu wakatofautiana, lakini kwa nia nzuri. Sasa mtu anaamini anachokiamini kwamba hiki ndio sahihi, na mwingine anasema hiki ndio sahihi. Kwa hiyo namkumbuka sana kwa namna ambavyo alikuwa anaweza kusimamia misimamo yake yeye kama kiongozi, ambalo ni jambo muhimu sana namkumbuka nalo. Lakini pia namkumbuka kwa jambo lingine kwamba katika siasa si wote unaoona katika nafasi za uongozi wa siasa ni wanasiasa. Unaweza kuwa na nafasi ya uongozi kwenye siasa lakini usiwe mwanasiasa, aidha kwa namna ambavyo umefika kwenye ile nafasi. Lakini Membe nafikiri kwa sababu alisomea chuo kikuu sayansi ya siasa, was a truly politician, alikuwa ni mwanasiasa. Kwa namna ambavyo anatoa hoja, kwa namna ambavyo anaweza kuweka maneno ya kuhakikisha lazima utafakari kwa neno ambalo analisema. Anaweza kuunganisha maneno lakini akatumia na mafumbo kwa ajili ya kuwasilisha kitu fulani. Hiyo inapunguza chuki, inapunguza uhasama, inapunguza minongono na maneno. Kwa hiyo alikuwa is a true politician, anajua namna ya uwasilishaji na namna ya kuangalia haitoleta tatizo au taharuki kwenye jamii. Hili swala namkumbuka nalo sana Membe, tena kwa mifano tofauti tofauti.
Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953 Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia ya Mzee Camillus Anthony Ntachile na Mama Cecilia John Membe. Kabila la Bernard Membe ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama, hivyo watoto wote 7 wa familia hii ya Mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao, yani Cecilia Membe.
Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976, ndugu Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro jijini Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya kijeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, ndugu Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais Utawala Bora. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM kilichopo Kivukoni jijini Dar es Salaam. Sambamba na hilo, hayati ndugu Bernard Membe ametumikia nafasi mbalimbali za kisiasa ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretarieti ya siasa na uhusiano wa kimataifa, ambapo mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida, Bernard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora.
Leo nafarijika sana sana sana. Tarehe 30 ya mwezi wa 3 hadi tarehe 1 ya mwezi wa 4 niliitwa Dodoma kwenye kamati ya maadili na nikapewa nafasi na mama yetu, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, nizungumze na wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kwa mpigo, ili nieleze chochote nilichokuwa nacho kuhusiana na kurejea kwangu nyumbani. Napenda nimshukuru sana mwenyekiti wa chama ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa nafasi ile ya kuzungumza na chombo na vyombo vikubwa vya chama chetu, na wakaazimia kwa kauli moja kwamba jembe la Rondo, Membe wa Rondo arejee CCM. Nimerejea CCM.
Kutokana na utendaji wake mkubwa wa kazi ulipelekea mwaka 2005 Bernard Membe kuchaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo safari hii ilikuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo Bernard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Hii ni kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba mwaka 2006. Bernard Membe alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, ikiwa ni moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Bernard Membe amehudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2007 hadi mwaka 2015 akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alihudumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Kiuchumi, Bernard Membe amesimamia vema utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali za wananchi wake. Katika kipindi chake, nchi imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo na utalii. Chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora iliyotolewa na sekta binafsi kwa kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania.
Nimerejea CCM kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, nilishauriwa na viongozi wa dini zetu zote kubwa mbili kwamba nirejee CCM. Nilishauriwa na viongozi wa CCM ngazi ya taifa na ngazi za mikoa kwamba nirejee CCM. Nilishauriwa na marafiki wote wa bara na visiwani, kila walioniona na kuijua simu yangu kwamba nirejee CCM. Nilishauriwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi Rondo, wilaya ya Lindi, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, kwa wakwe zangu Ruvuma, Na kwingineko kote kwamba nirudie CCM. Kutokana na ushauri wote huo, sikuwa na namna nyingine bali kutii mawaidha na ushauri wa viongozi, wanachama, viongozi wa dini wote waliosema tunakuomba na tunakushauri urudi CCM. Nimekubaliana na ushauri wao na nimerudi CCM.
Hata hivyo, ikumbukwe kuwa mwanadiplomasia huyo alitangaza kuhamia chama cha ACT Wazalendo miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020 baada ya kufukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM tarehe 28 Februari 2020 na kamati kuu ya chama hicho, kisha uamuzi huo kubarikiwa na mkutano wa halmashauri kuu ya CCM NEC tarehe 10 Julai 2020. Membe alifukuzwa kwa tuhuma za ukiukwaji wa maadili ya CCM pamoja na kuonywa mara kadhaa bila kubadilika. Baada ya kuhamia ACT Wazalendo, Membe alitangaza kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho. Hata hivyo, kuliibuka migogoro ndani ya chama hicho baada ya viongozi wa ACT Wazalendo kutangaza kumuunga mkono mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu licha ya Membe kuwa mgombea urais kupitia ACT Wazalendo. Kuthibitisha hilo, mnamo Oktoba 16, 2020, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alitangaza kumpigia kura mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu alipokuwa akihutubia mkutano wa kampeni mjini Kigoma. Licha ya hivyo, Bernard Membe alisisitiza kuwa yeye ni mgombea halali wa urais kupitia ACT Wazalendo licha ya kutokuonekana katika kampeni, na alitangazwa kushika nafasi ya tatu katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kwa kupata kura 81,129 sawa na asilimia 0.5 ya kura zote za urais zilizopigwa. Siku zilizidi kwenda, mwanadiplomasia huyo alibadili historia akiwa nyumbani kwake kijiji cha Rondo Chiponda, wilaya ya Mtama, mkoani Lindi, ambapo taarifa zilisikika zikisema aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo na mshauri wa chama hicho Bernard Membe ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi zake zote ndani ya chama hicho. Ilikuwa ni Januari 1 ya mwaka 2021, Membe akatangaza uamuzi huo na kusema kuwa aliamua kufanya hivyo bila shinikizo lolote na kwamba wakati huo atakuwa mshauri wa masuala mbalimbali yanayohusu Tanzania na kupigania demokrasia ya kweli. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022, Bernard Membe alirudishiwa kadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo zoezi hilo limefanywa na katibu wa itikadi na uenezi taifa Shaka Hamdu Shaka katika kijiji cha Chiponda Rondo, wilaya ya Lindi mkoani Lindi. Shaka alisema hatua hiyo imefikiwa baada ya Bernard Membe kuomba msamaha wa kurudishiwa wanachama. Akizungumza katika mkutano huo katika kijiji cha Rondo, alisema Machi 30 hadi Aprili 1 mwaka 2022 aliitwa Dodoma kwenye kikao cha kamati ya maadili ya CCM Taifa na vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu, ambapo kote alipewa nafasi na mwenyekiti wa CCM Taifa kuzungumza na wajumbe wa vikao hivyo juu ya kurejeshewa wanachama wake. Hapa namnukuu: "Mama yetu, rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Ndugu Samia Suluhu Hassan alinipa nafasi ya kuzungumza na wajumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Namshukuru kwa kupewa nafasi ile, na wajumbe waliridhia kwa kauli moja nirejee CCM."
Dhamira yangu ya kukitumikia Chama cha Mapinduzi hadi nitakapokwenda kaburini ipo pale pale. Niliondolewa CCM, nilisikitika sana, nilisononeka sana, na nyinyi mlisikitika sana, mkasononeka sana. Lakini sababu zilizonifanya niondoke CCM hazipo tena. Narudia, hazipo tena. Yakwapi kabili wajiragangwaika wajiragangwaika wajiragangwaika.
Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake ndugu Bernard Membe ambaye amefariki dunia siku ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo safari yake imeishia hapo.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.